Karibu sana mzee, hapa ni Back to School ya Longa TV na leo nimekuja mpaka maeneo fulani hivi, moja kati ya eneo zuri zaidi. Nimemfuata mheshimiwa diwani, bado na udiwani wake. Mimi namfahamu kwa jina la Baba Levo. Mzee, karibu sana mzee.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Leo nimekutana na mic za Longa TV na Mungu ni mwema kwa kweli tu.
Wakati wote.
Yes, tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinakaa vizuri.
Nataka kufahamu kitu, ukiachana na jina la Baba Levo, nataka kufahamu majina yako matatu halisia.
Naitwa Clayton Revocatus Chipando.
Baba Levo, nikizungumza neno kufeli kwako linaingia nini kichwani?
Nilifeli darasa la 7.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ni kushindwa. Kufeli maana yake ni kushindwa. Nilifeli na sikujua nilitoka wangapi, kama nilitoka wa mwisho, kama ni wangapi mimi sijui. Yeah.
Wanasema uongozi unatokea nyumbani na toka mtu anapokuwa mdogo. Mpaka leo tunakuona wewe ni mheshimiwa diwani, kupewa dhamana na wananchi maana yake wameamini ulichonacho na wameelewa zile sera. Nataka kufahamu wakati unasoma kote huku, ulishai kupata nyadhifa yoyote ya uongozi?
Hapana. Hapana. Sijawahi kupewa hata umonita, sijawahi kupewa chochote kwa sababu mimi shule nilikuwa sina uwezo mkubwa sana wa kielimu. Kwa hiyo sikuweza kupewa nafasi yoyote kwa sababu kwenye usafi mimi nilikuwa ni mchafu. So bana. Kwenye akili za shule mimi nilikuwa sifanyi vizuri, nikitoka ni wa 60 na ngapi, 74. Kwa hiyo kuweza kupewa eti engo kwamba sasa Baba Levo sasa tunampa labda kaka usafi si vitu gani gani, hivyo visingewezekana. Mara vifungo vingine vilikuwa vinakatika, mimi naenda hivyo hivyo, yani like that. So kwa upande wangu mimi sikupata nafasi yoyote, lakini wanafunzi walinielewa kwa sababu ilikuwa wanafunzi, mwalimu akitoka kufundisha tu akitupa mgongo, mimi nakaa pale mbele, tunaanza kuchekesha kwa sababu kutibuana matibuzi. Unajua kutibuana matibuzi, unajua matibuzi yale? Yaani wewe babako babako sijui nini na nini, le, pua kama nini na nini.
Kitu ambacho kitamkera sana mtu.
Kwa hiyo ilikuwa anachukuliwa wanafunzi kutoka shule nyingine wanakuja shuleni kwetu kuja kushindana na mimi kutibuana. Ndio maana unaona namtibuaga MSECHU mpaka anakoma. Yeah.
Na hapo hapo kwa MSECHU. Hivi ukijiangalia wewe na MSECHU, nani ambaye kidogo alikuwa na uheni darasani?
MSECHU alikuwa na uheni lakini haijamsaidia chochote. Hali ni mbaya. Hapa nilipo hapa nina mute huyo hapa. Kashaniomba tangu asubuhi, anaomba hela ya luku. Huwezi kumwomba mtu hela ya luku. Lete namba nikununulie luku. Sawa? Anataka umtumie luku, aweke mafuta kwenye ile gari yake, aende akazurure. Sasa kwa kifupi si mimi huwa namkwamisha sana. Sasa hivi namba yake ya luku nishaisave. Kwa kiniambia umeme luku namtumia, na namtumia umeme wa 700. MSECHU ndo anaongoza Tanzania. Ananunua umeme wa 250 ni vocha. Ya MSECHU ni mtu wa ajabu sana.
Baba Levo, leo mtu akikuona anaamini ni miongoni mwa watu ambao wakipewa nafasi ya kuzungumza hawakosi la kuzungumza. Nataka kufahamu kitu kimoja, moja kati ya matukio mawili ambayo huwa yanakumbukwa sana na ni magumu kwa mtu yoyote, kati ya kupeleka ripoti ya matokeo shuleni kwa mzazi ama kupeleka barua ya kikao, lipi lilikuwa tukio gumu sana kwako?
Matokeo, kwa sababu mimi nilikuwa sifanyi vizuri na mara nyingi mimi nilikuwa huko machimbo tafu huko tumeshanunua peni tunajisaishia nini. Yaani mzee akija kukagua madaftari hivi anaona tiki zote. Sasa kulikuwa na mfumo mmoja shule, walimu walikuwa wanafundisha tuition. Sasa kulikuwa na mwalimu mmoja tuition yake ni mwalimu wa shule, lakini haya masomo ya shule anayafundisha na tuition pia. Kwa kulikuwa na mwanafunzi mmoja alikuwa ashatangulia tuition kama miezi 6 hivi. Alafu alikuwa na akili akili. Nikabahatika nikapata madaftari yake. Kwa mwalimu alikuwa akileta tu ile mazoezi shule, narudi kwenye ile madaftari ya yule mwana nafungua nakuta sehemu ile hiyo zoezi lote kashalifanya. Kwa nilikuwa najaza vile hata sehemu alipokosa na mimi najaza nakosa. Kwa kama alipata 10 yule mwana, hata yale maswali ambayo alikosa sijiedit kwamba nitengeneze nipate. Na mimi naandika vile vile, kama jibu lilikuwa ni 9, yeye kaandika 8 na mimi naandika 8. Kwa hiyo najikuta napata vile vile kama yule mwana.
Turudi kwenye jambo ambalo mara zote limekuwa likihimizwa kwamba ukiwa mwanafunzi unapaswa kuwa mtu wa kujichanganya, lakini unatakiwa kuzingatia wale ambao unajichanganya nao. Ni mtu gani ambaye ulishia kujichanganya naye na akakuletea matokeo ambayo hayakuridhisha familia yako?
Kulikuwa na watu baadhi ya washikaji ambao walikuwa wana tabia ambazo ni mbovu, waso bana. Tulikuwa tunaenda kuiba maembe, yani wizi wizi tu. Kuna siku moja tunaenda kuiba maembe sehemu panaitwa Burega. Wakati tuko juu kule, wale wenye mwembe wakafika huko chini wakatandika na mlango kabisa kwamba ya malizeni huko mshuke mje mtuambie kama huo mti ni wa baba yenu. Umeona bana? So ilikuwa inaitwa Burega.
Basi mimi nikajaribu kusema nishuke nifike niwaangukie afu nikimbie, lakini sikufika mbali kwa sababu kulikuwa kama kamlima hivi. Wakatukamata wakaenda kutuvunjisha chikichi, tunaita ngazi, kugonga chikichi zile ambazo tunatengeneza mafuta zile kama madebe, yani wameweka madebe na madebe. Tuligonga chikichi mpaka saa 12 jioni na walitukamata saa 4 asubuhi. Yeah. Kwa sababu hiyo ndo nakumbuka.
Watu wawili ikitokea sasa hivi wanaamua kurudi darasani na wewe unachukua nyadhifa ya ualimu, nataka uvae nyadhifa ya ualimu sasa. Nimemweka Peter Msechu na Linex. Ni mwanafunzi gani kati ya hao wawili unahisi atakusumbua sana darasani?
Mwanafunzi ambaye atanisumbua kwa sasa hivi bado atakuwa ni Msechu, kwa sababu Msechu unaweza kuwa unamfundisha mambo ya shule, yeye anakuletea mambo ya nyumbani. Umeona bwana, watoto hawana sukari mea sana. Lakini kwa upande wa Msechu hili bado ni tatizo. Na mimi nadhani Msechu imefikia hatua naona ni bora niende kwa wazazi wake.
Okay.
Nikae na familia yake, wazazi, niwaambie wazazi, naomba mchukue mzigo wenu. Yeah.
Okay.
Yeah. Nimrudishe kwa wazazi kwa sababu amekuwa ananielemea mimi sana. Mimi mwenyewe nina familia, familia zinanisumbua, watoto wangu wanasoma, watoto wengine mpaka nimeamua kuwakataa kwa sababu naona sasa hii ni mzigo mkubwa. Mtoto mnafanana naye kabisa, baba yeye anambia toka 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 toka. So kwa sababu still maisha yamekuwa ni magumu sana. Na yeye anataka kunilalia, kwa hiyo hapana.
Ni vitu gani ambavyo ulishawahi kumsaidia Msechu na hata siku akitoka hadharani akisema hujawahi, wewe utatoka kifua mbele kabisa?
Nina risiti za luku.
Okay.
Msechu kuanzia Msechu nimemjua Msechu mpaka leo nimeshamnunulia luku za 763,000. Nimehifadhi kila kitu kwa sababu sinanunua zingine, kwa nanunua kwa simu. Au so kwa message zake na screenshot na save kwenye email. Au so baadaye akileta ubishi nitaziprint zote nimuonyeshe message alivyoniomba luku, sawa, na nilivyonunua, nime screenshot, nimeziweka kwa pamoja, nimeweka kwenye email. Kwa sababu nafikiria huko baadaye akija kufanikiwa kimaisha anirudishie hela zangu.
Kwa hiyo nataka kumaanisha kwamba Msechu mpaka sasa hivi hajafanikiwa kimaisha.
Basi ana hali mbaya sana Msechu, ana hali mbaya sana. Familia yake kuna muda inakula mpaka vitu vya ajabu. Kwa Msechu usishangae watu wanakula maua nini. Yaani abadilisha vitu vyote vionekane chakula. Niliwaambia juzi juzi hapa Msechu kwake alipomaliza ile sherehe ile walimtunza kasuku. Siku moja nimeenda kwake nimekuta anakula ugali kasuku. Ina maana mke wake kambanika yule kasuku, anakula urembo. Yuko anakula
Unakula ugali kwa picha.
anakula mapambo. Anakula mapambo. Na Msechu sio kula ugali kwa picha. Msechu anaweza kula ugali kwa negative, ile nega ya samaki.
Ukiwa sasa hivi ukafanikiwa kupata ubunge Baba Levo, ni nafasi gani ya uongozi ambayo unaweza ukampatia Msechu ili aweze kujikwamua kimaisha sasa?
Msechu sehemu pekee anaweza kufanya kazi ni mochwari. Mochwari kwa sababu maiti haziongei, hazifanyi kitu chochote, anaweza kuziendesha vile anavyotaka yeye. Lakini ukimweka sehemu yote watu ambao wanatakiwa kujadili, kuweka majadiliano, umeshampoteza tayari. Ni mochwari.
Wanasema ukiwa darasani unajifunza namna ya kuwa mstaarabu.
Yeah.
Sasa mtu anapopata jina mara nyingi neno ustaarabu anaweka pembeni. Nataka watu zungumze kuhusiana na issue ya Gigy kujitokeza hadharani kusema kwamba yeye anamchukia sana Nandy. Kwako wewe kama kiongozi unalichukuliaje?
Sasa mtu kama anamchukia mtu, wewe huwezi kumpangia asimchukie. Kwa sababu hiyo ni dhamira yake na roho yake, na hujui nini kilichotokea kati yao wao kwa wao. Lakini kwa upande wangu mimi nasema chuki sio kitu kizuri. Ni vyema kama kuna kitu ni tatizo, watu wanakaa mnalimaliza, linaisha, au sio bana? So kuvimbiana chuki, mwisho wa siku sasa unakuwa sio mziki tena. Mziki wa chuki ni mbaya sana. Utafikia tu watu kuuana na vitu kama hivyo, vitu ambavyo vitakuwa sio vitu vizuri. Yeah.
Naamini umesoma na watu wengi sana na umefahamu tabia nyingi za watu. Nataka uchukue tabia ya ndugu yako wa karibu wa damu Shilole na wale ambao ulikuwa unasoma. Unaweza kumfananisha na nani darasani kipindi unasoma?
Shilole naweza nikamfananisha na dada mmoja anaitwa Jetruda. Yeah. Shilole ni mwanamke ambaye anapenda sana ya utawala. Yaani Shilole anapenda kutawala. Yaani akifika sehemu Shilole yani akae, ndio maana umeona amefanya mavitu makubwa sana ili awe na hela zake na kila kitu. Yaani hawezi kutawaliwa, hapendi.
Watu wengi wanamuandama sana kwenye mitandao ya kijamii.
Imefikia hatua watu wakisema kwamba yale ambayo yalitokea baina yake yeye na mpenzi wake ama mumewe hayakupaswa kwenda kwenye mitandao ya kijamii. Unahisi alifanya kitu sahihi?
Yalipaswa kwenda kwa sababu ndoa, wale walishafunga ndoa na ndoa ikaenda kwenye jamii. Shilole ni mtu maarufu. So ukivunja ndoa kimya kimya utaacha maswali mengi sana na inawezekana ikaonekana kama wewe ndio una makosa. So kupeleka vile, lengo ni kutoa elimu kwa watu wengine pia, wasiwapige wake zao, wasiwanyanyase wanawake na vitu kama hivyo. So kwa yeye amefanya kama elimu, kamchukua kama mfano. So yuko right.
Nilipiga story na Uchebe akasema miongoni mwa kitu ambacho hakipendi kutoka kwako kwamba wewe unamtia hasara sana kwenye swala linapokuja swala la msosi. Nataka uzungumze na Uchebe sasa hivi.
Unajua moja kati ya vitu ambavyo Uchebe alikuwa hajui, kabla yeye ajaja, sisi tupo na tunakula. Au sio bwana? Na unapooa mwanamke lazima ujue unaoa mwanamke wa aina gani, ana marafiki gani na mfumo wake wa maisha ni upi. Umeelewa wakati unaoa. So yeye kamuoa Shilole, katukuta sisi tunakula, tuna enjoy, tunafanya mambo mengi. Zamani tulikuwa mimi na Shilole tunapika kwa aidha kwa Shilole anapika, tunakula. This time Shilole muda wote yuko hapa, kwa hapiki tena, tunakula hapa. Lakini pia tunaenda nyumbani kwangu, mke wangu anapika, tunakula. Sasa ukisema labda Shilole akipika hapa mimi nikila, labda uko nachukia. Kwa na maana tafsiri yake ni kwamba Shilole na mimi akienda kukija kula kwangu tumtoze hela. Haiwezekani yani wewe ujio wako uje kutenganisha mfumo ambao tuliko nao kila siku. Kwa sababu ungekuwa ni mfumo mbaya, labda anamchukua nampeka kwa mabwana, labda nampeka kumlewesha mapombe, hiyo ingekuwa ni mbaya kula. Sasa huo ni wehu. Huo ni wehu.
Ukiwa kama mtu wa karibu kabisa wa Shilole, nataka useme jambo. Unahisi ni sahihi kwa ndoa ya Shilole na Uchebe kuvunjika ama si sahihi? Wanaweza kukaa wakayazungumza.
Kwa this time, kwa hali ambayo iko ishafikia ni sahihi. Bora hivi, kwa sababu ingeweza kumletea either madhara Uchebe, kwa sababu unapoendelea kumpiga mtu huwezi kujua na ubovu gani sasa ushautengeneza. Angekatika Shilole, Uchebe angepata kesi ya mauaji. Na kesi ya mauaji ndugu yangu ukiipata, yani pungu pungu kukaa jela. Kwanza miezi 6 ni hiyo, weka kwanza miezi 6 huko gerezani kwanza. Alafu baada ya hapo ndo mambo mengine yataendelea. So ingemletea shida sana, ingemsumbua. Umeona, lakini Uchebe bado ana nguvu, anza kujitafutia kupata maisha yake, akaendelea, ana garage, ni fundi basi. Na Shilole pia ukimuua, na sisi wengine ambao pia tumekaa naye, tunampenda, tunamheshimu, tunafanya naye kazi, tunapata manufaa kupitia yeye, na maana utakuwa umetuharibia njia, hatuwezi kukubali.
Tuzungumzie kuhusu swala zima la ngoma Baba Levo. Miongoni mwa nyimbo ambayo imeenda viral sana ni Haina Law. Nataka kufahamu moment unatengeneza ile ngoma Baba Levo, ulikuwa kwenye vibe la aina gani?
Haina Law ni ngoma niliandikia gerezani, nimeshasema sana. Niliandika verse moja gerezani, verse ya pili nikaja kuimalizia studio. Ni wazi kwamba mimi nilikuwa najua kama ile ni ngoma kubwa. Na ndio maana nilivyoitoa audio ilibidi nianze kukusanya tena fedha kwa nguvu kubwa sana ili niweze kutoa video kubwa, na ndio maana umeona nimetoa video kubwa kwa sababu nilimwambia Anskana, sema fedha unayoitaka ili unifanyie video ninayoitaka.
Okay. Jeuri hiyo ulitoa wapi mzee ya kuongea na Anskana kwa style hiyo?
Kwa sababu nilianza kuchangisha hela kwa washikaji, ndugu jamaa na marafiki kuweza kupata hela. Yes.
Kwa ile video ina mchango wa watu wengi ndani.
Watu wengi sana wamechangishana, kina Shilole, John Busungu, si nani, washikaji, akina Diamond Platnumz, nani, wote huyu ameomba 2000, 3000, laki, laki na nusu, laki nane, milioni 2, mpaka nikapata hela kufanya ile video.
Sasa tunarudi Baba Levo, kama wewe mwenyewe umechangisha hela kwenye ngoma yako Haina Law, kwa nini Msechu anapokuomba wewe pesa una screenshot zile message afu unakuwa unazihifadhi?
Hata mimi hao niliomba unaweza kutoa ile screenshot, kwa hiyo huwezi kumpangia kila mtu. Mimi hiyo nime screenshot hiyo 700,000 na kitu.
765.
Yes, nimeanza hiyo. Lakini hapo nyuma tayari kulikuwa kama 800,000 hivi au 600,000 nishamsaidia kawaida bila kumscreenshot. Sasa nikaona sasa ananielemea. Yeah. Ananielemea. Kwa sikuanza na kumscreenshot. Nilianza kawaida, baadaye sasa nimeamua kumscreenshot.
Ni mstari gani unaokubali sana katika ngoma yako ya Haina Law? Yaani kila ukisikiliza unasubiria mstari ule ufike.
Huu ni uwezo nilopewa, naweza imba pombe na nyinyi mkaleo. Ule mstari una maana kubwa sana. Au bwana, kwamba tafsiri yake ule mstari ni kwamba kipaji nilichopewa mimi, chochote ninachokisema watu wote wanaweza wakakifuata. Umeelewa vizuri? Naweza nikaamua kuimba taarab, watu wakasema Baba Levo ni mbaya sana kwenye taarab. Nikiimba singeli wakasema Baba Levo ni mbaya sana kwenye singeli. Naweza nikaimba hip hop kama haina law wakasema Baba Levo ni mbaya sana, hivi nimetoa tena.
Ambao na wanasema Baba Levo ni mbaya sana. So hiyo ndio tafsiri ya huo mstari kwamba huu ni uwezo nilopewa, naweza imba pombe na nyinyote mkalewa. Hai hai.
Kabla hatujaendelea, nataka unikumbushe kile ki sign tune yako ambayo uko nayo peke yako.
Yeah.
Mzee, hii uliitoa wapi?
Hii ni Kigoma, ni ya Masokwe, kwa sehemu moja panaitwa Gombe na Mahale Mbuga. Kwa hiyo ni kicheko cha Sokwe. Yeah.
Miongoni mwa kitu ambacho niliwahi kusikia kwamba katika ngoma ya Leka Dutigite uliandikiwa mistari.
Hapana, mistari yangu angalia mfumo niloimba mimi mle niliimba vitu tofauti, lakini Zito alichangia mistari kwa watu wengi sana kuhakikisha ngoma inakuwa kubwa, lakini kwenye mfumo wangu wa kuimba ilikuwa ni ngumu kwa mtu kuniandikia kwa sababu nilikuwa na rap. Yeah.
Ni msanii gani alikuwa msumbufu sana wakati mnatengeneza ngoma ya Leka Dutigite?
Queen Darleen. Queen Darleen. Yeah.
Alikuwa ni mgumu kwa staili gani?
Mgumu kwenye kuingiza vocal. Akuingiza vocal yani kwa kuona nili, lakini baadaye alivyokuja kuingiza ikawa iko bomba.
Uongozi unakuwa na dhamana sehemu tofauti. Tukirudi kwenye Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, tuzungumzie swala ambalo sasa hivi limekuwa kubwa sana Tanzania, ikiwa ni namna ya kupata timu zilizo bora. Simba na Yanga walicheza, kipigo kikawa 4-1. Nataka uzungumze na mashabiki wa Yanga ambao sasa hivi wapo katika kipindi ambacho ni kigumu sana kwao.
Mimi kwanza nikwambie tu, mimi sio mshabiki sana wa mpira wa Tanzania. Na ukiangalia Yanga ni timu ambayo baba yangu alikuwa Yanga. Alikuwa anashabikia Yanga. So unajikuta unabidi tu umuunge tu mkono mzee wako kama uwe Yanga na vitu kama hivyo. Lakini sasa hata mimi hao Yanga wenyewe hata siwajui. Wachezaji wake wenyewe ukiniambia wachezaji hata nitaje wanne siwajui. So kwa sababu sifuatiliagi hayo mambo, hata huo mpira wenyewe unaosema walifungwa 4 mimi sikuviangalia. So mimi wachezaji nawajua, namjua nani? Kagere, namjua Kagere, Mrisho Ngassa, Juma Kaseja, au nawajua. Yeah.
Miongoni mwa swali ambalo nilisema lazima nitataka kufahamu kutoka kwako Baba Levo, kumekuwa na hamahama ya viongozi wengi kutoka vyama tofauti vya siasa, hususan inapofika kipindi ambacho ni mahususi kwa ajili ya uchaguzi. Tumeona wakati mkiwa Mlimani City mkifanya kumkaribisha aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje kipindi hicho enzi za utawala wa Jakaya Mrisho Kikwete, lakini pia amekuja ndani ya ACT Wazalendo. Nataka uniambie tofauti ya Bernard Membe na viongozi wote ambao walishahamia vyama vingine ni ipi?
Membe amefukuzwa. Tofauti ya Membe na Lowassa, Lowassa alihama chama akufukuzwa. Au sio bana? Ukimwangalia yule waziri mkuu mstaafu Sumaye alihama chama akufukuzwa. Membe amefukuzwa. Na angalia Membe amerudisha kadi kwenye chama chake ambacho kimemfukuza amerudisha. Kwa Membe ni tofauti kidogo. Lakini pia Membe amehamia kwenye chama ambacho kina viongozi ambao wako makini sana. Zitto Kabwe pamoja na Maalim Seif ni wazoefu, wanajua na pia wameshaona kilichotokea huko nyuma. So kuna taratibu ambazo naamini amemwekea ili kumfanya ajisikie vizuri kuwa ndani ya chama, kuwa mwanachama ambaye ana amani na upendo na akipende chama na awe familia ya ACT.
Tumeshuhudia baadhi ya viongozi wakirudi katika vyama vyao ambavyo walitokea hapo zamani, tukishuhudia Mheshimiwa Edward Lowassa akirudi CCM, lakini pia tukishuhudia baadhi ya wabunge kutoka Chadema wakirudi CCM akiwemo Mheshimiwa Joshua Nassari. Nataka uniambie kitu kimoja. Ikitokea leo Membe amerudi CCM, kipi ambacho utakiambia ACT?
Nimekuambia hapa kwamba Membe alifukuzwa. Kwa ni ngumu kurudi kule, tofauti na hao wengine ambao walihama wenyewe hata kadi zao hawakurudishwa. Membe amefukuzwa wanachama na Membe amekutana na Zitto pamoja na Maalim Seif. Ni kumtengeneza awe familia. Angalia Maalim Seif sasa hivi ni mwenyekiti wa ACT. Sasa mwenyekiti wa ACT ni kazi sana kuhama kwa sababu yeye ndio mwenye chama. Mwenye vizuri ni kumtengenezea familia heshima ili akiheshimu chama chake, akipende chama chake. That is also bana. Lakini pia ukiona wabunge wenyewe wengine wanahama, wanahamia CCM. Kwanza cha kwanza wengine ni waoga. Umeelewa vizuri? Wanaogopa kwenye majimbo yao kwamba hawatarudi. Wanaamini kwamba CCM labda wataenda kwa watawaibia kura, labda waweze kufaulu. Lakini kuna wengine labda wamefurahishwa na kazi alizofanya Rais Magufuli na wameamua kwenda kusupport. So tutakuja kuona huko mbeleni nini kitakachotokea.
Unaiona wapi ACT katika uchaguzi huu wa 2020?
Kitakuwa ni chama kikubwa sana, kitakuwa ni chama kikubwa sana. Na kama vyama vitaungana kwa pamoja na kuweka nguvu kwa pamoja, ni rahisi sana uongozi wa ACT kuingia katika Ikulu.
Kwa hiyo tutegemee kumuona Bernard Membe kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kashajaza fomu na kasharudisha, na mimi namkubali na nimeshampigia na nimeshamwandikia na wimbo unaitwa Membe. Jamani Membe huyo Membe ganga danda danda denga dega da ganga ganga danga Membe jamani Membe ganga dange gange.
Kwa hiyo tutegemee kuona ukiperform hiyo nyimbo kwenye majukwaa ya siasa.
Sana ndio hela zangu nimetega hapo.
Kwa hiyo mzee, kila unachotoa.
Wasanii wameenda kujirundika kule kama nyumbu wako 600 700, mimi nimeamua huku niko peke yangu. Kwa na mimi nitazunguka mwenyewe katika majukwaa ya Membe kuhakikisha nafumua vibaya sana. Nyumbu tuache huko kuna unyumbu wao wako wengi. Wengine Bongo Movie, sasa kule Bongo Movie wataact kwenye majukwaa hao.
Sasa kwa nini usimvute na mwanao Msechu kwamba njoo hapa mzee?
Msechu atakuja kuniharibia biashara huko. Hii biashara ni yangu. Hata huyu wa kazi kwa sababu ni mpya, hata nikilipwa mimi takula sana, yeye nitampa kidogo kwa sababu mimi nimeanza zamani na chama. Yeye ni mpya. Wengine anaamini kama CCM itaniibia kura, itamuibia kura nani? Kwa mfano CCM kwenye kata yangu itaibaje kura? Natoa macho kama konokono kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa kweli huyu atakaiba kura kwa kweli. Nitampiga ugonjwa mmoja unaitwa kafyunku, ataenda ovyo.
Ugonjwa unaitwa kafyunku.
Unaona mtu wewe unafanya kazi Bonga TV. Unaamka asubuhi unavaa t-shirt ya Bonga TV na kila kitu, umejipamba na kila kitu, lakini huendi Bonga. Koko unaangalia zi bahari. Ukimaliza ule muda ambao unatokaga Bonga TV, unarudi zako nyumbani kwako, unatulia.
Huo ndo kafyunku.
Unatoka kafyunku kwenda ovyo.
Kwenda ovyo.
Wanapigwa sana matrafiki hiyo.
Kwenda mlama.
Trafiki anavaa uniform kila kitu, afu anaenda ziwani kuangalia maji, anasimamisha mawimbi yale akija, anapiga mkono. Kafyunku.
Fahamu kitu kimoja kutoka kwako Baba Levo. Muziki wetu unaenda wapi sasa hivi?
Mziki umeenda mbali sana, na nikwambie tuwashukuru sana Diamond Platnumz, Alikiba, Rayvanny, Harmonize ambao wao wamefanya wamezidi kuipush game iende mbali. This time tunaona Wajerumani wanacheza, wawapi wanacheza. Mimi juzi nimeona Zuchu pale anafanya kile kitu pale. Nikapiga hesabu pale nikamuuliza Diamond akaniambia ni zaidi ya milioni 100 na kitu. Ma stage manini manini yale. Nikafikiria milioni 100 ningeipata mimi ningeanza ningelima shamba la maharage. Umeona jinsi ambavyo mimi ningechukua hizo hela ningeenda kuanzisha biashara ya kununua kuku Singida kuleta da. Mtu amechukua amenunua tu ameweka tu ukumbi mataa na kila kitu ma stage. Umeona bana? So ile inatupa elimu kwamba mziki ni biashara kubwa kuliko hiyo biashara yako ya kuku. Huwezi kwenda kununua kuku wa milioni 100 Singida, fuso likianguka. Umeona bana? So all in all tuwashukuru sana. Hawa wameufanya mziki wetu umeenda mbali, umekuwa na heshima kubwa, umekuwa na nguvu kubwa. Ndio maana umeona this time hata wakina Shilole wakina nani wanaanza kupiga mavideo makubwa tofauti na zamani, walikuwa na shoot tu na simu, biashara inaisha. So this time mambo yanaenda vizuri. So tunamshukuru Mwenyezi Mungu na Mungu aendelee kuwajalia wazidi kutuonesha njia. Yeah. Miaka 20 kwenye mziki nafanya game. Nimeshangaika sana. Nyimbo yangu ya kwanza kutoa ya kurekodi, nimerekodi wimbo wangu mwaka 2003. Umeelewa vizuri? So ni miaka mingi, hela sijawahi kupata hela yoyote, mziki haujawahi kunilipa chochote zaidi ya madeni tu na lawama kwa maproducer. So this time unaona kidogo kamwanga mwanga kanaanza kuonekana. Yaani unaona Mungu wangu. Lakini baadaye unakuja kuona Zuchu labda anapiga mavitu, labda jana kapewa gari. Mpaka inafikia hatua wewe mkongo unasema kwa nini Mungu hakuniumba mimi ndo ningekuwa Zuchu?
Kwa hiyo mzee unaitamani nafasi ya Zuchu.
Unajifunza bora ningekuwa Zuchu kwa kweli. Mimi ndo ningekuwa Zuchu jana nimepewa gari ningesikia raha sana. So mwisho wa siku it's a game, ni game. So bana. So tunasema tunaomba dua hao ambao wametutangulia mbele kimziki waendelee kututengenezea njia ili na sisi tupite njia ambayo itakuwa iko safi. Kila mtu atapata riziki yake, naamini. Yeah.
Turudi kwa mshikaji wako Msechu. Ukiambiwa leo unafanya collab na Msechu, unatamani mfanye ngoma aina gani?
Siwezi kufanya naye collab. Siwezi kufanya naye ngoma kwa sababu nitambeba kiuchumi. Msechu anibahili. Msechu ni Mchaga. Kwa hiyo mimi nikipata hela hata kama tutagawana wote 400,000 ya kwake itadumu, ya kwangu mimi italeta huko kwa Shilole, tutakunywa pombe, tutafanya nini na nini, hela itaisha yote. Au sio bwana? Lakini yeye hela yake ataitunza na baadaye ataanza kunitesa mimi. Msechu anatakiwa asiwe na hata 100. Afe kiuchumi. Na niko natafuta namna nimtengenezee hata kesi ya kubaka afungwe hata miaka 30 jela. Akafia huko huko.
Hii hutaki kumuona mzee?
Sitaki kumuona, sitaki kuona message za hela, kuomba hela.
Unatamani kuona message za nini?
Yaani kwa sasa hivi nitumie message kama bwana Peter Msechu amehukumiwa miaka 30 jela. Isambae hiyo, isambae kwenye mitandao yote.
Sawa, mwishoni kabisa tunamaliza Baba Levo, nikupe fursa hii kuzungumza project yako mpya inayokuja. Tunaamini una migoma kibao ambayo uko nayo. Nataka kidogo tupe kionjo, yani ngoma gani kali iko inapikwa studio alafu watu wajaisikia.
Ngoma kubwa inakuja, nimeachia ngoma mpya ambayo ni Tena, ambayo ni hip hop, lakini next week tunaachia video ya Tena ambayo itakuwa iko kwa sasa hivi. Niko nahangaika kukusanya hela kwa ajili ya kumlipa Anskana ili kwa ajili ya kuachia hiyo video, lakini pia mwisho wa mwezi huu nilikuwa nimepanga niachie ngoma nyingine mpya, japokuwa watu wananikataza kataza, lakini nilikuwa nimepanga niachie ngoma mpya. Lakini all in all pia kuna ngoma mbili zinakuja za Shilole ambazo nimeandika mimi mwenyewe tofauti na Napindua Meza ambayo niliandika mimi, nakuja zingine mbili tena. Kwa kuna ma project mengi sana yanakuja kutoka Shishi Gang, lakini pia kutoka kwa Baba Levo kama Baba Levo. Na pia Shilole, mwisho kabisa, watu wengi wamekuja kusema oh, Baba Levo si umeshambulia si ndoa ya Shilole, kila kitu achane. Mimi sikumtuma Uchebe ampige Shilole, ni yeye mwenyewe alikuwa anapigana ndani. Mimi niko zangu hapa na jilia zangu tu ugali maharage tu wali maharage na enjoy na kula. Sasa nimwambie tu Shilole, sasa hivi alienda kuyakulumula kutafuta mme bondia. Yule mme bondia akampiga akampasua. Sasa hivi namtafutia mme fundi cherehani amshone.
Asante mzee kwa time yako. Yo, nilikuwa na enjoy na Baba Levo. Hii ni Longa TV. Tuko Shishi Food hapa, tumekuja kupiga mastori kibao na Baba Levo. Cha muhimu hakikisha kwamba back to school inazidi kuwa kwako zaidi na zaidi, kwa sababu mambo yanazidi kuwa poa zaidi. Mimi naitwa Dafoka kwenye Instagram official_Dafoka. Shout out kwa kameramani wangu Lama kwa usafiri mkali ambao tumekuja nao. We are professional by the way. And big shout out sana kwa director wangu Liz ni Lee, jina lake gumu kidogo. Hii ndo kwanza tumeanza mzee wangu, umenielewa au nikuongeze?